Sawa bana, tuko na Mheshimiwa Babutale. Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, habari?
Kwema.
Alhamdulillah.
Bwana, mimi ni miongoni mwa vijana ambao napenda lakini pia nakupongeza na pia tunakushukuru kwa kuendelea kutunyanyua vijana, kutuamini. Tumeona comment yako pale kwa founder imempa nguvu, watu wengi wamekuwa kumfuatilia. Ulimuona wapi founder kwa mara ya kwanza kama mtu ambaye umesaidia vijana wengi sana kwenye talent?
Kama ulivyomwona wewe tu. Nimemwona mtandaoni kama ulivyomwona wewe. Sasa ukiniambia nimemwona wapi?
Maybe kuna mtu labda alikutajia kuhusu mtu fulani.
No, nilikuwa niko Marekani, akanitumia clip kile mbunge mwenzangu mmoja anaitwa Hassan Kungu, mbunge wa Tunduru. Akaniambia, "Oya, Swaibu umemwona?" Nikaangalia nikapuuza. Sasa wakati tumetoka, nadhani tulikuwa tumetoka studio na Diamond, tuko LA, tuko home tu, sasa pametulia. Na nika play ile video na iangalia. Mtoto mzuri, usimsaidie bosi. Yaani yeye kama amenibipu hivi, bosi msaidie huyo. Kaambia atakuwepo Wasafi Festival. Yeye akaenda zake nani kwenye swimming kufanya mazoezi kwenye swimming. Mimi nikaandika post yangu nikapost. Basi imeanzia tu hapo.
Kijana na talent sana na ana uwezo mkubwa sana. Na mimi bado anasoma pia, as mbunge, unasema ni kuona vijana wengi wakiwa na vipaji lakini wako very educated. Katika namna ya kuongea naye na unavyotamani kumsaidia pia. Ungetamani pia kumsaidia katika namna ya masomo, maana tulifanya interview alisema maisha ambayo yanatokea ni very hard situation, so kutoboa na katika elimu na vipaji kama kuna changamoto. As Babutale, kuna namna gani ambavyo unatamani kumsaidia kwenye elimu na kipaji chake?
Na nilipata bahati pia ya kufanya naye interview hapa sasa hivi Wasafi. Nimesema kwamba nampa nafasi ya kusoma shule ya St. Mary's. Kwa hiyo wakiwa tayari nimewakabidhi mdogo wangu ambaye ni dereva wangu awapeleke St. Mary's. Nimepiga kwenye uongozi wa St. Mary's, wameniambia nafasi ipo lakini St. Mary's ya Mbagala. Lakini the good thing is hana ndugu mjini. Amekuja tuna washikaji zake wale. Ila wakati nimepost kwamba atakuja, Chege akasema bosi, kwa kuwa anatokea home Kigoma, akifika mlete kwangu. Kwa hiyo nimemwambia hawa wakiwa wako tayari wakamkabidhi Chege, lakini atakuwa anasoma boarding. Kwa hiyo kwa Chege atakuwa anakwenda wakifunga shule, sio? Huwezi kumsaidia mtu bila kusaidia future yake ya muda mrefu ambayo ni elimu. Yeah.
Okay. Moja ya kitu ambacho mkubwa nilikisikia hapo kwenye interview, ulizungumzia kwamba kama unahitaji nikusimamie, na wakawaambia kabisa ndugu zake ambao wamekuja nao gang kwamba mtaondoka.
Wataondoka. Of course.
Uhisi labda kama mheshimiwa mbunge au watu ambao wamekuja nao kutoka nao nyumbani, huenda kuna picha fulani wamejijengea kwenye moyo kwamba kama mkubwa anatukataa hivi.
Biashara haitaki uwe na roho nzuri kabisa. Hiki ninachokifanya sasa hivi kina roho nzuri kwa sababu natoa, nasaidia. Nimewaambia hivi, mkiona pia sina thamani, sistahili kumsaidia udogo, mchukueni. Msimlete tena kwangu. Ila mkiona mnahitaji mimi nimsaidie, niacheni nimsaidie kwa muda wangu taratibu. Nilisema nafanya nyimbo moja, lakini nimekuja sasa hivi nimesema namfanyia EP nyimbo 4, iwe awe na EP na video moja, maana hapo atafika mjini tu. Lakini pia nitamfanyia msaada wa kumpeleka shule hapa hapa Dar es Salaam. Akaende pale St. Mary's form 2, form 3, form 4, akipasua tutajua. Washikadau wengi watamsaidia, sio tu Tale Tale peke yake. Yeah.
Okay, hapo hapo mheshimiwa, kwenye kumsaidia watu wengi wana hofu sana kuwasaidia watu kwa sababu ya kuchafuliwa, na ukiwa kama mheshimiwa, hilo nimekusikia kabisa ukilizungumza pale kwamba sitaki nichafuliwe. Moja ya nafasi ulimpatia Diamond akaisikiliza nyimbo yake kwa Liza pale, nilisikia ulizungumzia hivyo, na wewe pia ukatoa maoni ya kazi yake kwamba ni nzuri. Tunamwangalia wapi sasa hivi kijana founder?
Hauwezi kusema unamwangalia wapi ngoma hazijatoka. Unajua dhana sio nzuri. Hata dini inasema hayyakum dhanna. Ukidhani alafu lisipotokea unakasirika, si ndio? Lakini cha kwanza, cha pili tumuombe, nimesema tumuombee dua. Hakuna kitu kigumu kama mtu kuwa star. Anakuwa chizi muda wote, anakuwa ana ego. Hiyo ni sio yeye, ni ule umaarufu ukimuingia kichwani. Nikasema tuombe, aombe Mungu amsimamie asifike huko. Lakini mimi dhamira yangu kubwa ni kumsaidia apate record nzuri, tuone anaweza aka compete na soko lilipo. Lakini pia hii tunafanya pia kwa sababu ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza sisi wana CCM kwamba tutasaidia kwenye michezo. Kwa hiyo hiki ninachokifanya pia nafanya kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Si hapo sifanye mimi tena, anafanya bosi wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi kama vile penetrator na napita hapo kati.
Sawa.
Moja ya kumbukumbu ya msanii ambaye alitoka pia Tip Top, Dogo Janja, mlimchukua akiwa mdogo sana. Still sasa hivi amekuwa na maisha yake na amekuwa mtu ambaye anazungumzwa tofauti. Ameshakuwa giant kwa Afrika. Kwa Babu Tale anamuona founder pia anaweza akafika kwenye level za Dogo Janja kukimbia shule kwa sababu umemuhusia sana leo pale.
Hiyo ni akili yake tena. Sasa hivi dogo janja nitaka kupiga simu kwa bwana dogo, hebu nitumie milioni 2 hapo, anatuma kama upepo. Kwa tayari maisha yameshabadilika. Udogo dhamira ni hiyo, kutengeneza watu ambao siku ukidondoka una sehemu ya kuegemea. Si kwamba unafanya kwa sababu tu unafanya kwa sababu ya kuacha legacy kwenye huu muziki. They call me Black Godfather. Na hii ndio mimi kuacha na alama. Mimi nawezaje kuwa Black Godfather? Anapostiwa mtu anaimba vizuri kama vile hana mtu wa kumsaidia, anasema dogo noma. Sasa tukamuone noma akiwa studio. Leo nawaza nimtafutie production and producer mwingine. Nataka akutane na maproducer watatu tofauti akarekodi. Baada ya hapo tutachukua nyimbo, tutazifumua fumua tena. Baada ya hapo EP imekamilika, wadau watapatikana tu. Tutamtafutia launch hata shule pale pale shuleni kwao nje, tuna launch EP, anafika mjini. Mimi niwashukuru ndugu zangu.